Mafundi wa magari pamoja na wamiliki wa magari katika karakana iliyopo katika eneo la Makuti mjini Kitale wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza maduka, magari mawili pamoja na vifaa vya kazi vyenye thamani isiyojulikana. Mafundi hao wanaitaka serikali kuanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha mkasa huo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Kulingana na wale ambao walishuhudia kisa hiki, wanasema moto huu ulizuka mwendo wa saa 7:30 hivi na umeteketeza mali ya thamani isiyojulikana, huku wakazi wakiitaka serikali si tu kuanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hiki, pia kuwasaidia walioathirika.
Kufika hapa nikapata tayari garage zishaungua zote, imemalizika. Ikiwa tumechomeka, tumepata hasara ya store nne ambazo zimechomwa zikiwa na vitu, moja ni ya duka, store tatu, na kuna maengine ziko kwa store zimeungua pia, na tukapata pia apart from that kuna magari zikuwa kando na ile moto pia zimekuwa affected na moto.
Tulipigiwa simu kata masema saa 8:30 usiku, kukuja tukapata moto imewaka kupita kiasi, though hatujajua vile ilianza, lakini kwa sababu vitu kama magazi ilikuwa ndani na mashine zile za rangi zinatumia petroli, lazima iliongezea moto. Sasa vile ni kama moto ilipata gas ikaongezea moto, lakini chanzo kamili hatujajua penye ilianza.
Ukiangalia nyuma yangu ni baadhi ya wale mafundi wa karakana hii wanajaribu kuokoa kile kidogo ambacho kilichosalia, japo wanasema kwamba itakuwa vigumu wao kuendelea kutekeleza majukumu yao kufuatia nyingi ya vifaa vyao vya kazi kuteketea katika eneo hili.
Sababu ni vitu mingi sana. Sasa hii hakuna mtu mali ataanzia sasa. Wameenda negative. Tunaomba tu serikali ya kaunti, Mheshimiwa Natembeya, governor, aingilie kati. At least nawe wapate kufanya nini? Kuamuka mahali wako. Sababu hawana anything.
Polisi mjini Kitale tayari wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hiki ili kubaini chanzo cha moto huu na kama kuna yule ambaye alizembea katika shughuli zake, pia inasemekana atachukuliwa hatua. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.